Naam, tuko maskani, ni muda wa kumalizia malizia na waziri ili naye akatende mengine, maanake najua ofisi inamsubiri hivi sasa, lakini pia tunakushukuru kwa kutenga muda kuzungumza na Wakenya ili uende ukatekeleze mengine ya kimsingi katika wizara yako. Lakini kuna mambo mawili yamezungumziwa pale kabla tuja katika ishu ya kumalizia. Mojawapo ni ishu ya biashara ya uvuvi huko Somali. Wanasema kwamba mpaka ukifunguliwa, najua kwamba ili alipo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini unaweza kuwashauri vipi?
So Rashid, nataka kuanza kwa kusema nimeyasikiza yale yamesemwa pale Amu na pia Kwale.
Naam.
Kwa mpaka
Waziri, unajua Kiswahili, umetumia neno amu badala ya lamu. Naam.
umenifundisha leo. Katika mpaka wa Somali, nataka kusema kwamba Somali bado haijakuwa moja ya nchi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Naam.
Kwa hivyo haiko kwa jumuiya. Lakini wametuma application. Wamesema wanataka kujiunga na jumuiya. Kuna kamati imetengwa na jumuiya ili iweze kuangalia kama Somalia itaamkiwa na itakubaliwa kuwa jumuiya ya Afrika Mashariki.
Naam.
Kwa hivyo sitaki kusema mengi juu ya hiyo kwa sababu kuna vitendo zinaendelea na application iko na kuna process.
Naam.
Kwa hivyo nitaendelea kukupatia update pahali tumefika.
Umeweza kufikia, ni vizuri kabisa kwamba kwa sababu kuna kikao kinaendelea, tuache kikao kifanye kazi yake, alafu jawabu utakalotolewa utakuja tueleza kama wameorodheshwa ama hawajaorodheshwa.
Ndio. Lakini kwa sababu Somalia na Kenya ni jirani, ile mipango inaweza kuwa hapo, inaweza kuwa ya nchi kwa nchi, country to country bilateral. Na yale maneno ama changamoto ama matatizo yale yako hapo karibu na mpaka inaweza tatuliwa kwa hiyo njia ya nchi kwa nchi. Ukienda Kwale, tumeona masuala mengi ambayo iko kwa Wizara ya Shughuli ya Madini na Uchumi wa Bahari, ile wizara ya Waziri Mvurya. Kama nilivyokueleza Rashid hapo mbeleni, wizara yangu ni ile inasikiza maneno ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, alafu nabisha mlango kwa mawaziri wenzangu ili tutatue hilo jambo.
Naam.
Na nikitoka hapa nitaenda kujadiliana na waziri mwenzangu, Waziri Mvurya, juu ya yale tumeelezwa pale kwa mpaka wa Kenya na Tanzania na watu wa Kwale.
Naam. Naam. Naam.
Lakini naweza pia kuongeza ndoto moja ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ni umoja wa forodha.
Naam.
Ndio tusiwe na customs ama taxes zile zinafaidi nchi moja na zile ziko na disadvantage kwa nchi ingine. Kwa hivyo ile ndoto ya East Africa Community ni kufanya biashara bila kizuizi na bila ile tunaita non-tariff barrier. Na hizo non-tariff barriers ni za aina mingi. Hata wale walinzi ama askari wale wako kwa mipaka wanafaa, nia yao ni kurahisisha biashara na kurahisisha safari za watu kwa mipaka, na kwa hivyo tutaendelea kujadiliana. Nikipata bajeti ya kutosha, ninaweza penda niwe na maofisi kadhaa katika nchi, haswa zile sehemu ziko karibu na mipaka. Ndio watu wakiwa na matatizo, wakiwa na changamoto, wanakwenda moja kwa moja kwa ofisi ili tunawasikiza na tunatatua kwa haraka sana.
Wanakwenda moja kwa moja.
Ndio.
Unajua umezungumza jambo zuri la kibiashara waziri, na likanijia kwa sababu ni maana unaposema kwamba mnakwenda katika mfumo wa forodha, kwa sababu unaona kwamba kuna bidhaa nyinginezo ambazo nchi ambazo tuko nazo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki wanachukua bidhaa hizo kupitia nchi yetu ya Kenya, kupitia bandari zetu na kadhalika, na wanakwenda kuuza katika nchi yao, lakini kwao inakuwa ni bei ya rahisi zaidi, na hapa nchini Kenya sisi tunalipa kwa bei ya juu zaidi. Kwa nafikiri kwamba pia tukija tukikaa pamoja na zile kanuni ambazo zimewekwa kabla mwaka 2031 itatusaidia kwamba tuwe na wepesi wa ushuru wa bidhaa hizo ambazo zinawiana katika nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Nakubaliana na wewe kabisa, na haya ni mazungumzo yanayofanyika karibu kila siku pamoja na Wizara ya Biashara, Trade, wizara yetu kule kwa mipaka tunakuwa na mazungumzo mengi sana, tunatatua shida hapa na pale, na ndio maana kwa ile point nilikuwa nakwambia tunajaribu kutafuta bajeti ili hata sisi tuwe na maofisa wa kutosha wale watahudumu wananchi pale kwa mipaka, ili tunapata suluhu za haraka sana kwa changamoto ile itatokea, kwa sababu kwa mipaka na kwa biashara lazima tutapata changamoto, lazima tutapata matatizo hapa na pale, na tukiyatatua, ile solution ni kutatua haraka sana na kuwa majadiliano nchi kwa nchi, ili kila mtu afurahie matunda ya Jumuiya Mashariki.
Naam. Naam. Naam, na najua kwamba jana tukisemezana mimi na wewe waziri tulikubaliana kwamba ikifika mida ya saa 7 kasorobo itakuwa tunakamilisha mahojiano yetu, na mimi nataka nitimize ahadi, ndio kesho ujue kwamba Rashidi akiahidi kitu anatekeleza, ndio tuendelee na uhusiano mwema wa kuja katika maskani na kuweza kwenda. Lakini kabla, manake imefika na dakika 45 kwa kumalizia, lakini nakupa nafasi ya wewe kwa dakika moja ama mbili utakazochagua, unaliambiaje taifa kwa yale ambayo unayafanya sasa hivi? Kama unaweza kuzungumza kupitia kamera ile pale, uambie unasemaje, nini ambacho nadhani kwamba sisi tukikufanyia kama wananchi kitakurahisishia wewe na wizara yako kutekeleza majukumu yenu.
Rashid, nimeona kwamba saa ya Citizen inakimbia haraka kuliko ile saa ya hapo nje ama kwa ofisi, na nimeona tumekuwa na muda mzuri, isipokuwa nimesikia ni kama ni muda mfupi.
Naam. Naam.
Kile ninaweza ambia Wakenya ni kuwahisi kila mtu afanye juhudi kabisa, kile kiko mkononi mwake atimize. Kwanza kwa hizi sehemu kame, kama ni kutegea maji, saa hizi tuko na mvua, kila mtu atege maji. Kama ni ukulima, kila mtu aweke ukulima, tupande chakula, na kila mtu akifanya jambo lake tutaenda pamoja. Usije ukachelewe na baadaye unasema serikali, serikali. Kwa hivyo tushikane pamoja. Na hata zile sera na mikakati ambazo serikali imeweka pamoja, tuiunge mikono vizuri. Tusikate miti, tumeona athari ni mbaya sana, tuendelee kupanda miti, na kile kila mtu anafanya kiwe ni cha kunufaisha taifa letu, majirani wetu, ndio tufurahie kabisa kuwa Wakenya na kuwa hata kwa hizi sehemu za ukame. Kwa upande wa East Africa Community, najua Wakenya wengi hawajui sana hiyo mikakati ya East Africa Community, hata the treaty, maktaba ya East Africa Community. Kama wizara tutatia juhudi ili tuweze kuwasiliana, kupasha Wakenya habari, waweze kujua ile manufaa iko, ile biashara inaweza fanyika kwa East Africa Community, hizo nchi saba, ili tuendeleze maisha yetu na tuweze kuyafanya mazuri kabisa. Kwa upande wangu, nitashikilia kazi yangu vizuri, nitahudumu Wakenya, nitakuwa mwaminifu kwa serikali na nitashikilia kabisa ile sera, hata ile kiapo ya rais, mimi nitachangia, yeye atimize kwa Wakenya. Na ninashukuru sana kuwa kwa hii wizara na nitafanya kazi kwa bidii. Asanti sana Rashid.
Mimi nashukuru sana waziri kwa kweli, Rebecca Miano. Kwanza we kuja hapa Umeheshimisha sio tu stesheni pekee, lakini umeheshimisha Wakenya wote kwa ujumla na umeheshimisha serikali ambayo iko madarakani, maanake umekuja hapa ili kuwapa wananchi ufahamu wa kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo asante sana, najua kwa ni muda mfupi sisi kukupata, lakini asante na umekuja kutendea haki na kuwafaidisha Wakenya wengi. Asante sana tena, kila laheri, tutazidi kuwasiliana ili tuje tuzungumzie mada hiyo.
Asante. Asante.
Mtazamaji, nasema kwa niaba ya wizara hii na kwa niaba waliochangia mada, asante sana kuweza kufanikisha maskani katika siku hii ya leo. Alhamisi ijayo tutakuwa na waziri mwingine ili kuendeleza safari ya Wakenya kujua anachokifanya waziri wako na pia wewe kujua majukumu yako ni yapi. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.
Uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Uzalendo pia mshikamano viwe msingi wa umoja wetu, na tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.